Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazena. Welcome to my channel mazena. Nimetoka kuangusha series tatu noma sana hapa hivi mazee kwa TikTok channel yangu The Kenyan American Home. Mazee, hizi series tatu zina focus on the best and the worst months za kwenda either B1 B2 visitor visa, F1 visa, student visa, ama ya tatu ni J1 visa, exchange visa. Ile kitu nimefanya mtu wangu ni na kwa hizo video nimekuambia hizi namba nimetoa wapi, nimeenda nikachimba namba mtu wangu. Niliwaambia hii code tuna crack hii code mazee, tuna crack hii code. Hii content sijawahi iona. Hii content ndio tunaingia kufanya. Hii information ilikuwa available, so ile kitu nimefanya nimekuonyesha mali nimetoa hiyo information, alafu nikaenda kwa every single month. Every single month wakifanyaga visa wanakwambiaga hizi ndio visa tulipeana kila mwezi. Nime zero in na Nairobi Kenya. Embassy ya US Nairobi Kenya mazee. Watu wa TZ, watu wa Uganda mtaniambia kama kuna demand pia nyinyi nitawafanyia nini ya Tanzania ama Uganda. So niambieni kama hii ya Kenya iko sawa ama mnataka niwafanyie ya TZ na ya UG. So hizi series zina focus on, ukiangalia kama hii ya kwanza ya visitor visa. Ya visitor visa ina focus on, nimechukua the last 7 years. Last 7 years kutoka 2017 all the way to 2023. Nikachukua kila mwezi mtu wangu, nikaeka hiyo data vizuri hizo miezi zote. Na what happens ni ukiangalia, ukiweka hiyo data ya 7 years, kuna trend inatokea. Na hii trend mtu wangu utajua the best zile months unaona watu consistently wamepewa visa mingi, kuna ka trend kanaendelea. So nimefanya hivyo nikazirank, nikachukua average ya the last 7 years mazee. Hiyo ilikuwa scenario moja. Scenario ya pili nikatoa miaka mbili za COVID, nikatoa 2020 na 2021, alafu nikakufanyia the same thing, alafu nikazirank from the best to the worst. Na utaona by the way kuna a very common thread. Zile months watu hawapewi a particular visa utaziona na ziko very consistent the last 7 years. Numbers huanga hazidanganyi mtu wangu. Numbers ukiziweka kwa graph zinakupatia kitu. Numbers ukizileta pamoja na umake sure uko na enough, uko na enough nini data, mtu wangu itakupatia nini, kuna kitu imekuwa ikiendelea. Ukiangalia by the way kama kwa F1 student visa na J1 exchange visa, kuna mwezi the best months between hizo ni mbili tofauti. But ukiangalia kama ya student visa, the best month every year, most for the last 7 years, the best month ya student visa hiyo mwezi kila mwaka kutoka 2017 mpaka 2023 wamekuwa wakipeana the most number of F1 visas hiyo particular mwezi, hiyo mwezi. So unaona kuna vile the best month hiyo mwezi kila mwaka wanapeana the most F1 visas hiyo mwezi. Alafu the same two thing, ukiangalia number 2, number 3, number 4, number 5 months iko so different na ukuja hapo uangalie the worst months. The worst months consistently wanapeana visa kidogo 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 kidogo. Unajua nimekuwa nikisikia watu wakisema, mazee, ukienda embassy watu sahi wanapewa pink slip kibao. Vile nilikuwa juu muongea na watu wengi, muongea na watu wengi juu channel yangu ni ya immigration. Muongea na watu wengi na vile nimekuwa nikisikia watu wakiongea, alafu after kufanya hii story yote nikakuja nikaangalia hiyo data. By the way ni ukweli. Ukicheki hiyo video utajua, kwa sababu utaona hiyo ndio kitu nimekuwa nikisikia watu wakisema, mazee, hii mwezi ingine hapa hivi watu wamekuwa wakipewa ma pink slip. Ukienda uangalie hiyo mwezi, by the way, iko hapo namba 10, namba 11, namba 10, namba 11, zile za watu kunyimwa, kunyimwa, kunyimwa. So kuna kitu ukisikia watu wakisema, watu hii mwezi ukienda embassy pale, ukienda UM, embassy pale Gigiri, watu wananyimwa sana. Watu wananyimwa sana, ni ukweli. Na statistically, historically, hiyo ni ukweli. Ni ukweli. Na nimeverify hiyo kitu na data.
Utaona hiyo data by the way. So kujaribu kukuchanua. So ukitaka poa by the way, ukitaka poa ukinini, ukishapata hiyo series, so nimewambia kuna series ya visitor visa, kuna series ya student visa na kuna series ya exchange visa, J1 visa. Kuna watu wengi by the way ukicheck hiyo series utapush interview date yako. Watu wa F1 visa, hey, nyi wote lakini msikwamiane hiyo mwezi. Unaweza chukua namba 1 the best, namba 2, 3, 4, bora tu usiende huko worst. Hizo worst mazee wanapeana visa kidogo, wanapeana the visa kidogo. Alafu nikuja hapa niseme by the way, as much as tunaongea mambo ya the best months na sijui nini, kuna kitu uwezi nini. Hata ukienda hiyo the best month, mtu wangu, at the end of the day vile utajipresent pale kwa counter, at the end of the day vile umejaza DS160 yako, vile utajibu interview questions, hiyo ina matter sana. Juu unaweza enda the worst month na upewe. Kwa nini? Kwa sababu umejipanga na story yako na kesi yako. Na hiyo ndio kitu mimi nimefanya pale kwa YouTube yangu The Kenyan American Home. Nimekuonyesha ukienda kama hiyo playlist ya visitor visa. Hiyo playlist ya visitor visa uangalie. Na ni namba moja. Namba moja kwa hiyo video inakushow vile unafaa kujaza DS160 line by line kutoka mwanzo mpaka mwisho. The pili ni vile unafaa kubook interview yako. Alafu kuendelea hivyo tunaanza kuongea maswali utaulizwa kwa interview. Zile vitu ma visa officers wanaangalia. Na alafu pia on top of that mtu wangu, interview na watu, nimepiga interview na watu na kukuambia ukinyimwa hivi ndio unafaa kufanya. Ukishapata hiyo visa, ukuja hapa unaweza change hiyo visa yako, visitor visa ikuwe nini. So pale YouTube na nimeunganisha info kulingana na playlist. Ukitaka playlist ya student iko hapo. Ukitaka playlist ya makazi za US, hizi ma work visa ziko hapo mtu wangu. Ma remote job ziko hapo. So hiyo kitu nimekupanga. Alafu turudi hapa hivi kwa conference. Juu pia kwa conference nimewekea series pia ya 37 moja moja, 37 conferences ziko US in 2024. Legitimate big conferences, mazee, conference poa sana. Hata kama na sio tu ati kukuja hapa ati upate hiyo visa ufike hapa. Pia watu wako na biashara. One of the good things about conferences, ina kuexpose kwa international buyers. Ina expose biashara yako internationally. So hiyo ni kitu ingine. Pale YouTube nimekupanga mtu wangu, nimekupanga vile unafaa kutengeneza kesi yako ukikuja na conference. Ukikuja na conference. Watu wanaulizanga hii swali, wanauliza sana mtu wangu. Tupatie connection. Connection ndio hiyo nimekupatia. Kwa sababu ukikuja, especially ukiongea mambo ya US, yeah? Connection ni information. Mtu akikueducate na enough information, the right information mtu wangu, utaenda pale upewe visa yako. Ile kitu watu wengi wamekosa ni information. Na unfortunately wanaendea ma agents, wanaendea watu wa kuwajazia, watu hawana information. Huyo msee badala ya kusaidie, huyu msee ndio anafanya unyimwe. Kwa nini? Kwa sababu huyu msee hana information, anajaza tu vile ana nini. Lakini na wewe umesikia ati akikupromise napelekana US, napelekana US, unadhani ati ni vile on top of vile utajaziwa hiyo DS160, ni vile umejiprepare kujibu maswali zako. Na YouTube channel yangu ukitafuta mtu wangu ikikuja ni connection. Nimejaza hapo bana mavisa, different visa types mtu wangu, nimekuchanua sana sana. Na mpaka wa saa hii testimony tuko nazo mingi. Unajua kuna watu wanasemaga, oh, tuonyeshe nani ameja. Hivi hivi mtu wangu, hivi mtu wangu, wengine nishaanza, wengine nishafanya nao interview, wengine najua na wangoja. Ehe, wengine tumepanga ma interview hapo hivyo. Matunda. Kwa nini? Kwa sababu ya information. Information is the key. So nimekupanga hivyo by the way. Ukishaenda pale YouTube mazee, na information pale YouTube ni free. Free of charge, hakuna kitu unalipa. Una subscribe tu free of charge mtu wangu. Wewe ukikuwa mtu wa kujituma, utakuja utaniambia, utakuja na testimony yako. Ukikuwa wewe ni msee wa kujituma, utakuja na testimony yako. So hizo series tatu by the way zitakusaidia kuschedule the best months kwa hizo visa: visitor visa, student visa, J1 visa, exchange visa.
Hizo. Alafu ukitaka conference, watu wanatafuta conference. Unasikia mazee, naonaga watu hapo kwa inbox yangu kwa comment section, ati kuja nikupatie conference na sijui 30K na sijui 20K. Bana, hapana. Series zangu by the way nimezifanya bei ya mwananchi. Hakuna ile kitu nimenini kwa sababu nimechukua time. Hiyo kitu ilinichukua time mazee kuleta pamoja. Kuresearch hiyo story nikawaletea. Nimekuletea hapo. The only thing wewe kufanya ni kuona, ni kuona. Series iko hapo, bei ni nafuu. Mimi si believingi kugonga watu. Hii ni kitu ya mtu bei nafuu mtu wangu, na nilipa kajasho, ni kachai tu unaniambia sukuma, kunywa haka kachai mtu wangu kwa sababu umenichanua. Na information itasaidia mtu, itasaidia watu. Na ngoja kusikia watu watatumia hii nini ya miezi. Hizi miezi the best months na nini, wakuja wanipatie testimony. Wakuja wanipatie testimony. Ni hivyo tu mazee, ni hivyo tu. Connection, ukitaka connection mtu wangu, shaku connect. Shaku connect. Na mzidi mazee as mna plan kuimmigrate, kukuja hapa Mayolo mtu wangu, mimi nawaombea sana. Nawaombea sana mazee, muepukane na watu wa kuwagonga na mfocus on information man. The best thing unaweza fanya ukikuja hapa US, ji equip na information. Usikuwe tu ule mse wa quick ati kupatia mtu pesa akufanyie kitu. We learn mwenyewe, kwa sababu ukifika mtu wangu inakusaidianga sana ukilearn, kwa sababu ukidependia na watu inakuwa noma, inakuwa noma. Watu wangu fiti sana mazee. Shukran, shukran.